Muungano wa madaktari nchini KMPDU sasa umesema kwamba utaendelea na mgomo wao licha ya mahakama kuu kuongeza muda wa agizo lililowataka kusitisha mgomo huo. Hii ni baada ya mahakama kutoa muda wa majuma mawili zaidi kwa madaktari na serikali kuzungumza kutafuta suluhu. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, baadhi ya wabunge sasa wanataka kubanduliwa ofisini kwa waziri wa afya Susan Nakhumicha.
Mgomo wa madaktari nchini ungali unaendelea licha ya amri ya mahakama kuu ya kusitisha mgomo huo kwa majuma mawili zaidi.
Solidarity forever.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini KMPDU Abidan Mwachi, serikali kuu inafaa mwanzo kutekeleza amri ya awali ya mahakama ya kutaka makubaliano ya CBA ya mwaka 2017 kutekelezwa.
As the judge rightly ruled today, that the strike stands suspended. On our end, we're ready. But in the following days, we are going to look for the government because it has not suspended its strike as yet.
Katika uamuzi wake leo, Jaji Brian Ongaya aliamuru mgomo huo usitishwe na kwamba serikali kuu na muungano wa madaktari nchini zisuluhishe mzozo uliopo. Aidha, serikali imetishia kuwasilisha hoja mahakamani ya kutaka viongozi wa muungano hao wa madaktari kuchukuliwa hatua kwa kukiuka amri ya mahakama.
Our bare minimums, as you have told our leaders here, are as they have correctly understood. Do not touch the wallet of our interns. Pay us what you owe us. Employ doctors, even if they are not tenders, we know. So it is not attractive, but do the godly thing.
Aidha, baadhi ya wabunge wameapa kumtimua mamlakani waziri wa afya Susan Nakhumicha kwa kile wanachodai kushindwa kutekeleza wajibu wake hasa kwa mgomo unaoendelea.
We already have around 111 members of parliament who've texted me and assured me that they are going to sign the impeachment motion and they are going to support it on the floor of the House.
Pande husika kwenye kesi hiyo zimetakiwa na mahakama kuu kuwasilisha maelewano yao kabla tarehe 17 mwezi huu, wakati kesi hiyo itatajwa tena. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Huduma.